Wanaowaona hapa ni wajumbe wa kamati ya maendeleo ya dayosisi. Mara baada ya kikao cha leo kumalizika kwa uzuri kabisa, tumefanya ziara maalum kwa ajili ya kutembelea mashamba ya dayosisi yaliyoko Sengerema katika kata mbili tofauti au tatu. Tumeanza na kata ya Ngoma. Kwenye kata ya Ngoma tumeona tuna mashamba mengi ya kutosha ambayo kama dayosisi tunaweza tukaweka aina mbalimbali za uwekezaji ikiwemo kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwenye mashamba ya Ngoma tumeona tuna zaidi ya ekari 11. Lakini pia tumetoka kata ya Ngoma,
Ng'ombe.
kuna mtaa unaitwa Ng'ombe, kata ya Ngoma kule tumeona kuna ekari 11. Tumekuja kata ya Nyamatongo,
Kabusuli.
katika kijiji cha Kabusuri, napo tumeona shamba lina si chini ya ekari 3 na kuanzia ekari 3-4, ambapo hapa tunafikiria kuwa na project ya kilimo cha mihogo lakini pia na uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo tumemaliza hapa, tunaelekea sehemu nyingine ambapo tunafikiria kuweka ujenzi wa fremu au hostel, ambapo ni eneo la barabarani limepakana na chuo kikuu ambacho kinajengwa.
Hostel.
Lakini pia tukitoka hapo tunaelekea kumalizia ziara yetu, tutahitimisha katika maeneo ambapo kuna project ya matunda passion, lakini pia ambao vijana wanaiendeleza, lakini pia kuna mashamba mbalimbali wamewekeza kwa ajili ya mpunga na mahindi. Kwa hiyo ni washukuru wajumbe wote, lakini pia tunaye kaimu afisa maendeleo Mr. Kwangu. Nimpongeze sana kwanza kwa dayosisi kumteua. Ni wakati mzuri ambao naye atafanya initiatives kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo ya dayosisi yanasonga mbele. Rasilimali tunazo, kwa maana kwamba sasa mashamba tunayo, na project na maamuzi ya kikao cha leo ni kwamba hii ziara tunaifanya makusudi tuainishe mashamba tulionayo. Tuna mashamba mengine zaidi ya ekari 18 kule Kisesa, tukijumuisha na hizi tunafikiria zipo zaidi ya ekari 20 hapa, tukijumuisha na kata amini na ekari 18 tunazungumzia ekari 38 40.
30 na 40 pasi.
Sasa zote hizo tunaziainisha ili kusudi waumini wetu waweze kuwekeza kwenye mashamba haya. Kwa hiyo tunawakaribisheni. Utaratibu baadaye katibu wa dayosisi atautoa wakishirikiana na kaimu afisa maendeleo wetu, wataweka vizuri na watafikisha taarifa kwa waumini wetu. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya uwekezaji, tuwekeze kwa manufaa ya waumini, lakini pia na kwa manufaa ya dayosisi yetu. Labda kama kuna la kuongezea, basi kaimu afisa maendeleo anaweza kuwa na neno la kuongezea. Karibu.
Asante mwenyekiti, pengine kwa kikao kimeamua kwamba kila hekari moja itakuwa inakodishwa kwa shilingi 100,000 kwa waumini, lakini tumekumbuka pia kuna wachungaji wa stafu, lakini pia na stafu ya dayosisi, wao watakuwa na kodi kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo mwenye nia ya kulima ili apate mazao ya chakula, awe na uhakika wa chakula, basi anakaribishwa sana. Ni hilo tu ambalo mwenyekiti ambalo ulikuwa umesahau kulieleza.
Basi, amen.
Amen.
Nashukuru sana.
Amin.
Tunaye mzee Daniel, mjumbe wa kamati ya maendeleo. Tunaye mchungaji Yuda, mjumbe wa kamati ya maendeleo.
Amen.
Tunaye mwanafunzi yuko Firidi kutoka chuo cha mipango, yupo Firidi katika ofisi ya diocese.
Chuo cha mipango.
Tunaye katibu wa vijana ambaye naye kwa kweli leo tumeshiriki naye bega kwa bega kuhakikisha mambo tunayaweka vizuri, na maazimio makubwa. Baada ya hapa, tuna kazi kubwa ya kuweka mipaka na beacon kwenye mashamba maeneo yetu ya diocese, na hili ni fundisho ambalo kimsingi maeneo yetu lazima tuyalinde kwa mipaka na beacon kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Mungu awabariki sana waheshimiwa wajumbe. Sasa
Amen.
Amina.
tuendelee na ziara yetu.
Amen.
Ndio maana yake ndio mpaka au mpaka ni huko kwenye huu mti
Huku kabisa kwenye kuna limnyaa iko hapo ipo limnyaa
Katikati
kwani kuja kufyeka hapa hivi
hapo huko limnyaa hapo. Kwa huku utaelewa.
na mang'ombe.
huwa haziozi
Kwa huku ukiangalia ndio unaona.
Pita huku, pita huku.
Maana naona
Control.
sio salama.
Hata hawa wenyewe wamezoea.
Hapa
Hapa pote tunatembelea mipaka ya shamba ya kanisa la dayosisi.
hapo hapo.
Hii katani ndio ya kwenye kona hii.
Wanalalamika wenyewe kwenye sawa hiyo.
Hii.
Kwa ng'ombe itapitia wapi na kuacha nje?
Yaani wenyewe mpaka kuja kwa wakija wenyewe wakija kuyatengeneza ndio maana kule mbele wengine wamekataa mpaka waje wazizie kuja huko nyuma
Ingawa pia tuweke hii wazi, huenda wakaja wa mtaa wakatuambia tukaue haka kajaruba.
Sawa.
Kwa hiyo tuikumbuke hiyo.
Hiyo muikumbuke.
Kuna kipindi tunaambia bwana, wewe weka tu
Mimi nilitengeneza tu, unaona humu mvua ilikosa sikuweka chochote.
ili kusudi wakija wakasema hivyo, basi sisi mpaka wetu utaishia hapa hivi.
Hapo.
Kwa hiyo kwenye barabara
Huku kote tunazungukia shamba tu,
huku heka mnakosa shilingi ngapi?
mipaka ya shamba
Shamba la kanisa ni kubwa bwana.
ni kubwa sana.
Ila watu kuna watu wanatafuta mashamba.
Minyaa yote hii ni